Waziri, nimekuwa na nafasi ya kipekee kutembea sana nchi mzima, kwa sababu rais ako na kazi nyingi sana ya kujenga nyumba na ni mimi ninasimamia. Kwa hiyo kazi tumetembea kila kaunti, na sisi huko tumetembea, na leo mimi nikiwa hapa nataka nimtangazie na nimwambie kila kaunti, wananchi wote, pengine wale wetu wanakonfusiwa na yule mtu la ndugu yangu ambaye alifukuzwa kazi, lakini hawa wananchi wote wengine wanasema ni William Ruto 2027, wanasema ni William Ruto 2027, na si ati kwa sababu ya sura. William Ruto atachaguliwa kwa sababu ya mpangilio mzuri wa nchi na kazi ya wananchi vile ameipeleka na pia kuleta amani nchini. Hiyo ni muhimu. Kwa hivyo ninamwambia hata huko kwetu ambaye mmesikia kuna nyoko nyoko kiasi, sisi tutavuruga kila pahali na mwishowe wananchi wetu huko watasema ni TUTAM. Watasema ni TUTAM, na ninajua kuna wachache hapa wakiwa hapa waseme ni TUTAM. Ninajua kuna akina Kimani hapa na Wangui na Wamuthoni sijui nini, wengine mumeoa. Najua sisi tunatembea sana bila uoga. Waseme pia hivyo. Na DCC, msimame ngangari na mpatie wananchi mwelekeo, mkiongea pia na wajumbe wetu.